E bwana, big vibe sana, lakini kwa upande ambao nafikiri kila mmoja ameweza kutengeneza picha halisi kabisa na mtazamo wake ni baada ya kuweza kumuona Rais Engineer Hersi akiweza kuwa na rais wa FIFA ambaye ni Infantino katika ukaribu ambao pengine kila mmoja ameweza kutengeneza mawazo yake, na haswa kwa upande wa mashabiki wa Simba pengine wameweza kusema kwamba labda rais wa kikosi cha Yanga anajipendekeza kwa rais wa FIFA, lakini kufahamishe mpaka siku ya tarehe 23 ambao nafikiri kwa ni moja ya mechi kati ya Azam pamoja pia na kikosi cha Yanga na Jangwani, basi rais wa FIFA ataweza kuwemo katika mechi hiyo. Kwa hiyo kwa upande fulani hivi, yani isingekuwa Simba basi pengine hata rais Engineer Hersi asingekuwa na ukaribu na rais wa FIFA. Kwa hiyo kwa upande fulani hivi chachu ya Simba, ubora wa Simba, lakini pia na hata jitihada za Simba na ubora mkubwa sana ambao wanazidi kuutengeneza katika taasisi hiyo ya Simba inazidi kufanya hata vilabu vingine vizidi kunufaika, kwa sababu kama rais wa FIFA ataweza kubaki mpaka mechi ya Azam, kwa hiyo kwamba iweze kufahamika kwamba hiyo ilikuwa ni moja ya tafsiri njema sana kabisa kwamba kikosi cha Simba ndio imeweza kufanya jitihada hizo ili mradi kuzidi kutengeneza chachu kwa baadhi ya viongozi wakubwa, yani kama pia hata Arsene Wenger ambaye alishaikuwa ni kocha wa kikosi cha Arsenal the Gunners ataweza kubaki kuweza kuangalia baadhi ya vipaji vya Tanzania. Kwa hiyo inakuwa ni moja ya chachu kubwa sana kuweza kushukuru kikosi cha Simba wekundu wa Msimbazi. Tukubali tukatae, lakini chachu ya Simba ndio inazidi kuleta faida zote hizi ambazo zinazidi kutokea katika Tanzania.